Tarehe 10 ni siku ambayo Watanzania lakini pia wapenda soka watakwenda kushuhudia mchezo wa Dabi. Hapa nazungumzia matajiri wa Chamazi kwa maana ya Azam FC wakienda kukutana na Young Africans kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby, mchezo ambao utakwenda kuchezwa pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Niko hapa na mwenezi wa Azam FC, mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Magic Builders White Skim Wall Put ambayo ina uwezo mkubwa kweli kweli. Hivi sasa ukiwa unahitaji kujenga ukuta wako, hakikisha unatumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders, lakini pia unaweza ukakopa simu kwenye maduka ya Mandasi Store ambayo yanapatikana karibu mikoa yote ya hapa Tanzania. Ili upate simu ya mkopo kutoka kwenye maduka ya Mandasi Store, nenda na vitu viwili. Namba moja ni kitambulisho kiwe cha kupiga kura, kitambulisho cha NIDA ama taifa, lakini pia leseni ya gari na pesa kidogo kama kianzio. Bana mwenezi, uko vizuri?
Mimi nashukuru Mungu niko bomba, tusijue bila.
Mbona kama macho bado hayajakauka na machozi ya Singida Black Stars?
Unajua Singida kweli wametutoa mchezoni, lakini kilichotokea kwa Singida ni kwamba Singida bwana wameingia katikati kwenye vitu ambavyo sisi tuko tumeandaa booster yetu. Yaani ni kama vile sisi unajua tuko tunapambana, tunafanya mazoezi, tunajiandaa kupigana na Mayweather. Lakini tunashangaa ghafla kaingia Mandonga mtukazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo alipoingia Mandonga tunajiuliza sasa huyu Mandonga imekuwaje na sisi tunapambana tunajifua ili kupambana na Mayweather. Tukija kucheki mazingira Mandonga ndo kaingia, kwa tunaendelea kujiuliza maswali, Mandonga kapiga ngumi ya uso, au sio bwana, piga tunashikilia jicho, refa amemaliza pambano, pambano limefanyaje?
Limekwisha.
Limeisha, Mandonga kashinda. Lakini hiyo haiwezi kumaanisha kwamba sisi maandalizi yetu ambayo tulikuwa tunapigana tunajiandaa kupigana na Mayweather yatakuwa yametingishika kwa namna yoyote. Bado maandalizi yataendelea kubaki kuwa vile vile. Kwa hiyo cha msingi hii ya Singida tunaiacha, sisi tunaangalia game inayokuja tarehe 10 au sio bwana, kesho kutwa. Maana kusema tarehe 10 nayo itaonekana kama mbali sana, au sio? Kesho kutwa. Yaani siku.
A day after tomorrow.
Yes. Kwa hiyo kama ni kesho kutwa na tunajiandaa kwa ajili ya hao jamaa, mimi nakuhakikishia haya machozi yote washabiki wote wa Azam FC Tanzania mzima na ulimwenguni, machozi ya Singida yatafutwa, kwa sababu swala la Singida tunajua kitu ambacho kimetokea katika mazingira ya Singida. Unajua Singida walikuja kucheza mpira ambao kwanza hawajawahi kucheza toka ligi imeanza. Umeelewa? Ule mpira hawajawahi kucheza toka ligi imeanza. Wanacheza mpira follow kibao. Unaona kabisa hawa watu wana mpango maalum, yani ni watu wametumwa. Unaona kabisa huu ni mpango maalum, watu wamefanyaje? Watu wametumwa. Pascal Msindo anamchezea follow karibia mara 6 mzima mchezaji mmoja. Tafsiri yake unaona ile nini analengwa yule, lakini Mungu na kazi zake, au sio bwana, dua la kuku alimpati mwewe. Pascal Msindo, Mungu tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri, ila mpaka sasa hivi kuna mtu tunasikia ndo ana injury ambayo inasemekana inawezekana kesho kutwa pia asiwepo kwenye timu yao, lakini sio kwetu sisi. Kwa hiyo ni mambo ya Mungu na kisasi
Yaani hapo sasa unamzungumzia Aucho.
Hiyo sasa unasema wewe, ila tu nasema.
Yaani Aucho si ndo amepata injury? Tufiche nini?
Okay, kumbe Aucho ndo ameumia.
Au ni nani ameumia?
Aucho. Kama Aucho hayupo, kama namuona James Akaminko hapo kwenye midfield anapofanya vitu vyake.
Yaani kwamba nyie kwenu ni sherehe
Jaka bora. Not sherehe. Unajua kiuhalisia, unajua ndio maana nakwambia siku zote ukiona mtu anashabikia Azam, tafsiri yake kwanza automatic maana yake anaujua mpira. Umeelewa eh? Na siku zote hata Real Madrid wameposti kwenye nani zao, kwenye fan page zao, wanafurahi kuto kuwepo kwa Gabriel Magalhaes wa Arsenal. Manake wanajua. Kwa hiyo unapoona kuna sehemu pameingia udhaifu kwa mpinzani wako, unayo haki ya kufanyaje?
ya kufurahia.
Ya kufurahia kwamba yes, pale kuna nini, kuna tatizo. Na ndio maana leo hii kuna watu wana mbinu zao waga wanazitumia kila siku. Hamna mtu ajui. Umeona? Kuna watu kila siku wanatumia mbinu zao. Na hizo mbinu zinaendelea kutumika kwetu sisi. Kila siku sasa hivi stories za kwamba Feisal anatakiwa kwenda Yanga zimekuwa nyingi. Umeelewa? Hizi ni story ambazo tunakumbuka kuna kipindi kuna timu ile nini ile Fountain Gate, wanamchezaji wao anaitwa Gego, sijui yule mtoto wake wa Zanzibar yule. Wakati wanaelekea kucheza mechi na Yanga, zilianzishwa stories anatakiwa Gego. Umeona? Gego anatakiwa Yanga. Maskini ya Mungu, mtoto akacheza mpira ambao performance yake ilikuwa ni chini mechi na Yanga. Mwisho wa siku leo ukimuuliza Gego, ile safari yako kwenda Jangwani iko wapi? Anacheka cheka tu, hamna chochote ambacho kinatokea. Hiyo kitu iliwahi kutokea pia kwa Kevin Nation. Umeelewa sijui? Kevin Nation mpaka aliconfirm naye kwamba kweli mimi Yanga wananitaka. Umeona? Lakini baada ya kupiga nao mechi watu wamembwaga. Kwa hiyo sasa tunaziona hizi stories sasa zinaanza kuhamia wapi? Zinahamia kwa Fei. Ila Fei kwa sababu ni tajiri na anajua hela anakozipata, tunajua hawezi kutengishwa na vistori vidogo vidogo kama hivi. Au sio bwana? Kwa hiyo sisi wanaAzamu tunajua tarehe 10 ni siku ya sherehe, tunaenda kupindua chapati yetu upande wa pili.
Na sherehe inanoga zaidi pale ambapo mkifahamu Pale katikati ya Aucho hayupo.
Pale Jakabola atakuwa anafanya vitu, yani wanasema kwamba Jakabola atakuwa anafanya vitu adimu sana na boli. Yani huo ndio ukweli. James Akaminko ataupiga mwingi, Yaya Zaidi Omari bin Zaidi. Unajua miongoni mwa watu ambao wanasema uwezo wao wa kucheza mpira ni mkubwa Tanzania kwa wachezaji wazawa, au sio bwana, ni pamoja na mtu anaitwa Yaya Zaidi bin Omari. Kama umewahi kumzingatia au umewahi kumuona mchezaji anaupiga mwingi sana. Umeona? Kwa hiyo tunajua hiyo siku pale patakuwa patamu. Hilo jini ambalo limeumia lenyewe pia linakuwa jini ngata ngata. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo vimtokee. Kwa hiyo hamna ubaya katika hilo. Ila kaa ukijua tu. Na leo nasema na hapa nasema kupitia Mpenja TV, au sio bwana? Hii na confirm kabisa. Bwana, hebu kwanza nionyeshe hiyo kamera ili niongee vizuri wanielewe. Iko hivi. Mtu yote ambaye anajijua yeye ni jokeli. Muhindi ametumia sana hela zako kula pilipili. Kila siku kitia hela hela ya hela na kula muhindi kila siku. Na kuhakikishia mimi mwenezi wa Azam FC tarehe 10 mfuate Azamu, mpe Azamu kwenye mkeka wako. Tena mfuate kwa magoli zaidi ya mawili. Magoli zaidi.
Yaani wale wawekezaji sasa.
Yes, hapo ndipo na wawekezaji. Umeelewa sijui? Yaani kama unajijua wewe mwekezaji na umenyoka, mfuate Azamu, mpe kwa magoli zaidi ya mawili. Ukiliwa mkeka wako ukiliwa, yani mimi ninachokuambia hii hapa, hii odds ambayo nakupa ikiwa umekufelisha, njoo nifuate nionyeshe bwana, mimi mkeka wangu hapa, nitakuwepo uwanjani tarehe 10, njoo nionyeshe tule mkeka wako bwana, mimi mkeka wangu hapa nimempa Azam FC na nimempa na magoli 6, nimempa na magoli 4, nimempa Kwani Yanga sasa tujua kumfunga 4?
Hapana.
Si Yanga tumembomoa 4. Kwa hiyo hamna kitu cha ajabu yani. Si Yanga tumekumpasua.
Kwa hiyo na hii wakiweka waweke na magoli mengi.
Yaani mfuate kwa magoli mengi. Umeelewa sijui? Mfuate kwa magoli mengi. Ukiliwa hela yako mimi nakuja kurudishia mwenezi wa Azamu, nionyeshe hata kama unaweka 200,000, 300,000, 500,000, milioni, we nionyeshe tu bana, mkeka wangu mimi hapa. Ukiliwa hiyo siku manake Azamu akifungwa wakitoka sare, hela yako nakurudishia.
Wakati wao wanazungumza hayo wenyewe watu wa Yanga wanasema kwamba haitatokea mkawafunga nje ndani.
Ile sasa sisi
Yaani hata sare kuipata kwenu itakuwa ni kasheshe.
ile chapati. Umesikia, na chapati siku zote huwaga, yani hamna mtu ambaye anachoma chapati akachoma upande mmoja. Haiwezekani, hiyo chapati haiwezi kuwa imeiva. Kwa hiyo madamu ilishakuwa chapati yetu, tuende kugeuza upande wa pili. Na ni jambo la kawaida kwa mpishi. Sijui umeelewa, yani mpishi yote ukisikia anapika chapati lazima ageuze pande mbili. Sasa itawezekana vipi si pande moja tushaigeuza, tushindwe kugeuza pande ya pili na chapati ya kwetu?
Kwa hiyo unafanyaje?
Tunaipindua tu upande wa pili ile chapati yetu.
Hivi hapo unaibidua hivi.
Hivyo yani ndio inakuwa chapati imeje?
Hebu waonyeshe namna ambayo chapati sasa ndio ina.
Imeiva. Ile chapati ile chapati ukishaiweka pale, ile wanaita ni flampeni, au sio bwana?
Unafanyaje?
Si inakuwa umeiweka hivi. Kwa hiyo ukikaa hivi imeiva upande wa chini, unaipindua.
Kwa chini. Inakaa hivi.
Inakaa hivi sasa. Kwa hiyo kule yes, iko hivyo.
Kule chini kunaenda juu, juu kuna kuja chini. Inaiva pande zote.
Inaiva pande zote mbili. Pale inakuwa chapati mveje. Tena hususa ikiwa chapati ya unga wa Azam.
Nimekuelewa.
Hiyo chapati inakuwa na hatari sana, inakuwa laini kabisa. Yes.
Mmetoka kupoteza. Yanga wapo kwenye fomu nzuri. Unadhani itakuwa ni rahisi kiasi hicho kwenda kupata matokeo kwa timu ambayo inautaka ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo?
Sikilize nikwambie kitu kimoja. Sisi Yanga tumemfunga kipindi ambacho dunia nzima haikuwahi kuamini kama Yanga itafungwa na timu yoyote tena. Sijui umeelewa eh? Yanga sisi tumemfumua wakati ambao kila mtu aamini kama Yanga atafanyaje, itafungwa na mtu yote. Sijui umeelewa? Mpaka nyimbo zilitungwa Tanzania hapa. Kuna wasanii wakubwa waliandika nyimbo wakasema Yanga hii unaifungaje? Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo kitendo cha kuandika mpaka nyimbo, tafsiri yake automatic watu wanajua kwamba hapa fanyaje, hii timu fanyaje, haifungiki. Ila kwa sababu sisi ndio watu wa kuweza kupokea mizigo mizito. Mizigo ya misumari tupeni sisi, tunajua cha kuifanyia. Au sio bwana? Lile zigo tukalichukua tukaliweka kifuani. Tukaanza kudili nalo. Yanga kutoka Ngeu hakukimbia pale uwanja. Mpaka sasa hivi Yanga anahangaika, anacheza mechi saa 8, kitu ambacho waga hapendi. Saa 8, saa 10. Yeye anapendaga kucheza saa 1 usiku. Lakini mpaka sasa anakubali acheze saa 8, saa 10 kwa sababu gani? Tumemfumua pale pale Azam Complex kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo na tarehe 10 anakuja tena pale Azam Complex. Kwa hiyo sisi kumfunga Yanga ni kawaida kama msiba kwa wanadamu. Utachelewa tu siku ya kufa, lakini utafanyaje?
Kifo kiko pale pale.
Utakufa. Kifo kiko pale pale. Yanga haponi tarehe 10.
Mwenezi, Yanga
Yes. Haponi tarehe 10. Sisi tunampiga Yanga. Yaani ni jambo la kawaida. Yaani sisi kumfunga Yanga ni kawaida. Ila mwisho wa siku tu tunajua ambacho kitakuja kutokea baadaye. Wataanza kusema Azamu, umeona wanaikamia Yanga, wangecheza mpira kama wangekuwa wanachukua ubingwa. Sisi kuna baadhi ya vitu kwenye nchi hivi vinatushinda vidogo vidogo sana, lakini tutakuja kuvipatia nani password yake na tutakuja kuvifungua na mambo yatakaa vizuri. Hususa swala la ubingwa. Tunajua password za ubingwa tunafichwa. Tukionyeshwa tutajua jinsi ya kuzitoa. Umeelewa? Lakini wanatuficha hizi password za ubingwa. Au sio bwana? Ila tunajua ipo siku tutafanyaje? Tutazifungua. Kwa hiyo nisikilize mimi, Yanga hapo ni tarehe 10.
tarehe Mimi nimependa pale kwenye chapati.
Wakacheza wanakochezaga.
Yaani chapati hivi lazima uifanye hivi.
Lazima na nikupe taarifa tu, mimi nakupaza ndani zingine.
Upandwe pande zote mbili.
Mpaka sasa hivi kuna mfua jezi mmoja wa Yanga haonekani. Mfua jezi wake ile timu jezi wanafua tofauti na Azam. Sisi jezi ikitumika nani mechi hii watu wanachana wanachukua jezi zingine mpya. Wale jezi wanafua. Kwa hiyo kuna mfua jezi haonekani. Umeona?
Jezi zipo au hazipo?
Jezi zipo lakini mfuaji hayupo. Na madamu wamesema kwamba mechi ya kesho kutwa wanaitaka sana, au sio bwana? Maana inawezekana mfua jezi ikawa kuna sehemu ametangulizwa ili watu wafanikishe jambo lake. Umeelewa?
Mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa nikizungumza michezo hapa na mwenezi wa Azam FC.
No.
Hebu malizia utakuwa unasema.
Kuna mfua jezi haonekani kwenye kambi za timu fulani. Sawa eh? Hii timu inaonekana wamepanga mikakati mikubwa sana. Kwa sababu kuna kipindi waliwahi kusema kama wao wanamuondoa wameenda kuchinja mbuzi. Umeelewa sijui? Watu wanamtaka mchinja mbuzi. Sijui umenielewa? Yaani kule kuna watu wanaenda kuchinja mbuzi, kuna watu kuna mechi katikati hapa imeruka haieleweki mpaka sasa hivi, haina mabawa haina miguu, lakini haipo. Wala yani imepotea. Inaonekana ile mechi kuna watu wametangaziana kwamba au kuna watu walikuwa wanaenda na mbuzi uwanjani. Kwa hiyo kuna watu wakaja kutangaza kwamba sasa kama wao wameenda na mbuzi, watu wanataka wanamtaka mchinja mbuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi ikafanyaje, ikapotea. Kwa hiyo mimi ndio leo nakupa sasa za ndani kwamba tayari kuna stories zimeshaibuka ambazo ni za official kabisa nakupa. Kuna mfua jezi wa hiyo timu haonekani.
Asante mwenezi. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Pax Transportation Service, unaweza kawaita PTS, ambao wanasafirisha mizigo karibu mikoa yote ya Tanzania. Ukitaka kusafirisha mzigo hakikisha unafika pale ofisini. Ofisi ziko Mwenge karibu kabisa na stendi ya mabasi, lakini pia Kariakoo mtaa wa Muhonda, bila kusahau Shekilango. Fika hapo kwa ajili ya kujua namna ambavyo unaweza kusafirisha mzigo wako. Sina la ziada, tukutane pale Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kushuhudia hiki ambacho anakizungumza mwenezi wa Azam. Je, kitakwenda kutimia au nini ambacho kitakwenda kutokea? Usiache kuifuatilia Mpenja TV, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.